Ya ngome ya vita vya Mau Mau dhidi ya wabeberu katika misitu ya mlima Kenya na Aberdare katika eneo la kati. Ziara yetu ilitufikisha katika mapango ndani ya mlima Kenya yaliyotumika na Mau Mau waliokuwa wakiishi msituni. Mwanahabari wetu Carol Nderi ametuandalia makala yetu ya leo ya Tembea Kenya.
Rugano ruru rwa kĩrĩma gĩa Tũmũtũmũ, mũmenye mwene Nyaga arĩ na ithuĩ na ndarĩ hĩndĩ agatũtiga.
Mikakati na mbinu zilizotumika na wapiganiaji uhuru nyakati zile walipopambana na wakoloni zina ukwasi mwingi wa kihistoria. Ngome ya wana Mau Mau kama inavyoaminika ilikuwa katika eneo la kati na misitu ya mlima Kenya na Aberdare ilitoa mwanya wa Mau Mau kujificha mwituni na kuendeleza harakati zao za kumfukuza mbeberu. Hapa ni katika msitu wa mlima Kenya, karibu kwenye mapango ya Narumoru. Ndani ya msitu huu
Na hii cave ndio tunasema ilikuwa inaitwa Narumoru Mau Mau Hospital Cave. Walikuwa wanajificha na ilikuwa hospitali ya Mau Mau. Unaona?
Na iko ndani ya msitu
Iko ndani ya msitu ya Mount Kenya, ile tunaita Kirinyaga. Kirinyaga.
Lisilojulikana na wengi ni kuwa hapa ni mahala fiche palipotumika na Mau Mau.
Na ukiangalia uone sijui ni
Mzee Mathenge Wairegi aliye na umri wa miaka 84 ni mhifadhi wa historia sawia na kuwa alihusika kwenye vita vya kikoloni. Ananisimulia jinsi mambo yalivyokuwa nyakati zile alipojiunga na kikosi cha Mau Mau akiwa tu na umri wa miaka 20, akiwa kijana chipukizi.
Na hii Mau Mau Cave Hospital iligunduliwa na battalion moja inaitwa Heka Heka. Heka Heka Battalion. Na hiyo Heka Heka Battalion ilikuwa inaongozwa na yule General Kariba.
Mtazamaji, wakati wa kilele cha vita vya ukombozi wa taifa hili la Kenya, wana Mau Mau walikuwa wamepata mafichoni hapa kwenye pango hili katika eneo la Narumoru. Tuko ndani ya msitu wa mlima Kenya. Penyewe panatisha ukitazama, wanasema mara nyingi walipambana na wanyama kama ndovu na nyoka, nyati na kadhalika.
Wakati nilipoamuka nikaangalia, nikaona nyoka imelala karibu na mimi, nyoka mkubwa sana. Nikiangalia kule chini bado iko kwa majani na kichwa ndio iko karibu na mimi. Sasa ile kitu nilifanya, niliondoka pole pole kurol mpaka nikaondoka. Wakati niliondoka, naye nyoka akafanya nini? Akaondoka kaenda. Sinaona hivi ni kusema tulikuwa tunachungwa na Mungu.
Hapa pangoni tunampata popo usingizini. Inatusisimua kumwona kwa karibu sana kiasi hiki. Wakati mmoja walinusurika kifo baada ya ndege ya mkoloni kurusha bomu mahala hapa. Hapa palitengwa kama jikoni na inadaiwa kuwa wakoloni waliuona moshi ukipaa hapa na kupalenga kwa bomu.
Hii mawe yote ilipigwa na bomu, ilikuwa kubwa sana. Sasa yote ikabomoka.
Anthony Maina ni mhifadhi wa historia na ametangamana na wazee wa Mau Mau. Anatueleza kuhusu pango lingine la Mau Mau katika eneo la Marwa, Nyeri.
Sio Wakenya wengi wanajua kuhusu haya mapango. Kwa kusema kweli hata mimi hushangaa sana wakati nasoma vitabu vya historia ya Mau Mau ambavyo vimeweza kuandikwa na Waingereza wenyewe. Ule mtu alikupiga ndio pia anaandika historia yako. Sisi wenyewe wa Afrika tunahitaji tuandike historia yetu. Na ingekuwa kwa mfano mimi saa hii naweza kukueleza mimi nakusanya mambo kama ya historia ya Mau Mau, na mimi natarajia kuandika kitabu wakati mmoja. Nikishirikiana na wazee wa Mau Mau, maana wengi ni marafiki zangu, naweza kuwahoji na wanipatie habari nzuri sana ambazo pia na record, ambapo wakati mmoja mimi nitakuja andika historia yao. Hata mimi ya.
Ziara yetu kuelekea na kutoka pangoni inatatizwa na mmea huu unaofahamika kama hadhaa kwa lugha ya eneo hili. Majani yake yanatuwasha miguuni sihaba, na mzee Wairegi anatukumbusha kuwa hizi tu ndio baadhi ya changamoto zilizowakumba msituni walikolazimika kuishi kwa miaka mingi wakipigana na Mwingereza. Carol Nderi, KTN, Narumoru, kaunti ya Nyeri.